Ninaitwa Gresham Kamala Mbelwa. Mimi ni mwenyekiti wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali ijulikanayo kwa jina la Mother of Mercy Foundation. Taasisi hii kazi yake kubwa ni shughuli za kijamii, lakini shughuli kubwa haswa ambayo tunaifanya ni utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sisi kama taasisi tumeamua kujikita na kuingia kwenye vita hii ya kupambana na uharibifu wa mazingira kwa nia na lengo la kutoa elimu. Tumeamua kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba elimu hii ya utunzaji wa mazingira inawafikia Watanzania walio wengi. Na tumeamua kufanya kazi hii tukitilia maanani kwamba serikali na viongozi wetu wa serikali wamekuwa nafanya juhudi kubwa kwenye eneo la kuhimiza utunzaji wa mazingira, hususan rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hivi karibuni wote tunakumbuka kwamba ameweza kupewa tuzo kwa jinsi anavyopigania mazingira ya nchi yetu ya Tanzania. So sisi kama taasisi tukaamua tuje kivingine. Tumeamua kuja na program ya kuja na Tausi ambaye yeye atakuwa anapita mitaani kwa ajili ya kuelimisha Watanzania wenzetu. Tausi huyu tumesema anaitwa Tausi Beauty Contest, yani mashindano ya matausi, lakini sio mashindano kwa sasa kama anavyotamkwa, isipokuwa wote tunajua kwamba tausi ni ndege ambaye ni mrembo mzuri na anaishi kwenye mazingira ambayo ni safi na yaliyotunzwa vizuri. So kwa uzuri wake na kupenda mazingira yaliyo safi, tumeona tumtumie huyu tausi kwa nia ya kutoa elimu. Kwa hiyo tausi huyu atapita mashuleni, atapita mitaani, atakwenda misikitini, kwenye minada na maeneo mbalimbali walipo Watanzania. Tunaomba Watanzania watuunge mkono, tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituunge mkono. Tunamuomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ndiye amebeba dhima ya ishu ya mazingira kwenye nchi hii, yeye atuunge mkono, kwa sababu sisi tumeamua kumuunga mkono kwa vitendo na tuko tayari kufanya kazi.